Ndugu wanahabari, wananchi na wanakibamba wote kwa ujumla, awali ya yote, kwanza ninachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uzima na kutuwezesha kuwa hai. Lakini zaidi ya yote tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia uzima na afya, azidi kutupa nafasi na kuendelea kufanya majukumu yetu katika kuijenga nchi yetu. Ndugu zangu wanahabari, kwanza ni washukuru pia kwa kutoa muda wenu azimu kwa kuja kupokea taarifa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndani ya jimbo letu la Kibamba juu ya mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya wakazi wa jimbo la Kibamba na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini pia niwashukuru pia viongozi pamoja na wanachama na wananchi waliopo hapa. Tumepokea na kufuatilia na kujiridhisha kuwa maeneo mengi katika mitaa 44. Kumbuke kwamba jimbo la Kibamba ambalo lina kata 6 lakini lina mitaa 44. Hivyo kumekuwa na kero pamoja na changamoto nyingi sana katika mitaa yote 44. Hivyo nitumie nafasi hii kwa siku ya leo kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba kuongelea baadhi ya kero na changamoto kwa uchache ambazo zinazikabili jimbo la Kibamba, na nitagusa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, maji safi na salama, lakini pia tutazungumzia urasimishaji holela wa ardhi, pia tutazungumzia miundombinu mibovu ya barabara, pia fidia kwa wananchi waliobomolewa kupisha ujenzi na upanuzi wa barabara Morogoro Road, mazingira mabovu ya elimu msingi pamoja na sekondari, ubovu na uhaba wa maeneo ya michezo kwa vijana na watoto, lakini pia upungufu wa dawa kwenye vituo vya afya, lakini pia ulinzi na usalama. Pia kama tunavyojua ya dunia nzima pamoja na nchi yetu tumekumbwa na janga la ugonjwa wa corona COVID-19. Lakini mwisho nitahitimisha na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na wananchi wa jimbo la Kibamba, katika swala zima la maji safi na salama, jimbo la Kibamba kama nilivyotangulia kusema kwamba ni jimbo ambalo lina kata 6 mitaa 44. Kumekuwa na changamoto ya maji kwenye baadhi ya mitaa, kwa maana katika kata. Mfano tu maeneo mengi ndani ya jimbo la Kibamba ni kwamba kama nilivyozungumza kwamba kuna baadhi ya mitaa na baadhi ya kata, mathalani kata ya Goba, kata ya Mbezi, kata ya Salanga, baadhi ya mitaa iliyopo kwenye hizo kata kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Lakini pia kuna swala zima la urasimishaji holela wa ardhi. Kuna baadhi ya kata ambako kumekuwa na swala la urasimishaji na mpaka sasa hivi zoezi zima la urasimishaji limeanza kwa muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi utekelezaji wake umekuwa ni wa kiwango cha chini sana. Mfano kata ya Kibamba ambako mimi nimeshakuwa diwani wa kata ya Kibamba, na kule kuna zoezi la urasimishaji, kuna kazi la urasimishaji ambayo kipindi mimi nikiwa diwani ile kazi ilianza kupitia mitaa yote mitano, lakini mpaka tunapozungumza viongozi waliopo madarakani wameshindwa kufanikisha na kukamilisha kazi hiyo ambayo tutegemea kazi hii ingeweza kuisha mwaka 2019 mwishoni, lakini mpaka tunapozungumza zoezi hilo linakwenda kwa kusuasua. Lakini pia ni pamoja na kata nyingine ambayo kulikuwa na kazi kubwa ya urasimishaji, hivyo basi nayo ni changamoto mojawapo. Hivyo basi changamoto hii ya maji na salama, urasimishaji, ni vizuri serikali na wenye mamlaka wakaweza kutatua changamoto hizi. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo pia nitapenda kulizungumzia, miundombinu mibovu ya barabara. Ndugu zangu waandishi wa habari, kumekuwa na kero kubwa sana karibu mitaa yote ya jimbo la Kibamba, na tunaona barabara zinazofanyiwa ukarabati ni zile zilizopo chini ya TANROADS, Na barabara chache sana ambazo ziko chini ya TARURA. Lakini ukija kwenye mitaa yetu 44 ni kwamba barabara nyingi sana ni mbovu na wananchi wanapata shida sana kwa maana katika kupita kwenye hizo barabara. Na hapa nitaorodhesha tu baadhi ya kata pamoja na mitaa ambazo kumekuwa na hiyo changamoto. Mfano, kuna kata ya Kwembe, kuna barabara kutoka Kwembe hadi Mloganzila, barabara ni mbovu sana. Lakini kata ya Msigani, mtaa kwa Yusufu, lakini pia kata ya Saranga, mtaa wa King'ong'o, pamoja na kata nyingine, barabara zimekuwa ni mbovu sana. Na tunajua kwamba wako viongozi ambao ndio wenye mamlaka, na sisi kama chama tunaagiza kwa sababu tunajua wananchi wanatoa kodi kupitia tozo mbalimbali. Hivyo basi ni bora wenye mamlaka wakatengeneza hii miundombinu ikawa inapitika kwa njia ya urahisi. Lakini pia ndugu zangu waandishi wa habari, naomba pia katika miundombinu ya barabara pia kuna jambo ambalo serikali kuu inatakiwa kufanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya. Jambo hili ni fidia kwa wananchi waliobomolewa kupisha ujenzi na upanuzi wa barabara. Tunajua kwamba jimbo la Kibamba ni jimbo ambalo tulipata neema ya kupata barabara sita, lakini sasa hapa kuna maeneo mawili ambayo napaswa niweze kuyazungumzia ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwanza, barabara hii ya njia sita ni mpaka sasa hivi hatuoni kama kuna viashiria vya matengenezo ya taa za barabarani. Hii barabara ina upana mrefu sana, na tumeona kumekuwa na kero kubwa sana ambako kumekuwa na ajali za mara kwa mara zinakuwa zinatokea kwenye barabara hii. Na hii tunaona kwamba barabara inakwenda kwenye hitimisho la mwisho, kwa maana ianze kutumika, lakini hatuoni kama kuna viashiria kwamba kuna taa za barabarani. Sasa tunaomba wenye mamlaka TANROADS, sisi kama chama jimbo la Kibamba Chadema tunapenda kuona kwamba wakati barabara inaenda kwenye kuhitimishwa kwenye matengenezo, basi tuone kwamba basi taa zinaanza kuwekwa, sababu barabara hii itakuwa ni kubwa na ni ndefu sana, ili kuondoa adha ya ajali barabarani. Lakini sambamba na hilo, tukumbuke kwamba hii barabara kuna wananchi walibomolewa, na barabara hii wananchi wengi walikufa, walipoteza maisha yao, wengine ni wagonjwa, na wananchi walipambana ambao walikuwa wamebomolewa nyumba zao, kesi zikawa zimeenda mahakamani, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Sasa sisi kama chama cha Chadema jimbo la Kibamba tunaomba serikali iweze kulipa fidia wananchi wote ambao waliweza kubomolewa, na kama serikali haina uwezo kutoa fidia, basi hata kuwafuta jasho wananchi hao ambao tunaamini kwamba walilipa kodi zao, tozo mbalimbali kupitia DAWASA, kupitia umeme na mambo mengine. Kwa hiyo ni wananchi na ni Watanzania. Kama serikali imeshindwa kutoa fidia, basi iweze kuwafuta jasho angalau hata kuweza kuwasaidia kimaisha. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, pia tumesikia na kuna baadhi ya wananchi wa kuanzia Kimara mpaka maeneo ya Kona wameshapewa notice kwa ajili tena ya zoezi la kuendelea kwenye swala zima la ubomoaji, na notice walizopewa ni short notice, wamepewa kwa muda mfupi sana. Sasa sisi kama chama, kwa sababu tunajua kwamba tumeona changamoto ambazo zilitokea kwenye jimbo letu la Kibamba, lakini kwa sababu Ubungo pia ni sehemu ya jimbo la Kibamba, kwa sababu kwenye mipaka yetu tumepakana, tunaomba serikali na wenye mamlaka kwanza wawaongezee muda wananchi wa Kimara mpaka maeneo yale ambako tunaamini kwamba zoezi la ubomoaji litaanza, waongezwe muda. Lakini pia wakati wanajitahidi kwamba kuondoa wale wananchi, lakini pia serikali na wenye mamlaka waweze kutambua kwamba wananchi wale ni nyumba zao, basi mchakato wa kulipwa fidia tunaomba nao serikali iweze kuliangalia jambo hilo. Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia tunalo jambo jingine, mazingira mabovu ya elimu ya msingi. Tunajua katika jimbo letu la Kibamba mitaa yote 44 Kumekuwa na mazingira ambayo ni mabovu sana juu ya habari ya elimu ni msingi, ikiwa ni maana kwamba vyumba vya madarasa ni vichache sana, inasababisha kunakuwa na mrundikano mkubwa sana kwenye madarasa. Mathalani kuna baadhi ya maeneo, kwa maana kuna baadhi ya kata ambazo zinahitaji shule za awali na shule za msingi, ikiwa ni kata ya Kwembe, kata ya Saranga pamoja na kata nyingine ambazo ziko ndani ya jimbo la Kibamba. Kumekuwa na uhaba wa madarasa, lakini pia pamoja na uhaba wa madawati, lakini pia hata katika shule zetu za sekondari ambazo ziko ndani ya jimbo la Kibamba ambazo ni shule za serikali, pia kumekuwa na uhaba wa viti pamoja na meza. Hivyo tunaomba wenye mamlaka basi waweze kushughulikia hii kero ambayo ipo katika habari ya elimu msingi pamoja na sekondari. Lakini pia jambo jingine ni ubovu na uhaba wa maeneo ya michezo kwa vijana na watoto. Kama tunavyotambua kwamba michezo ni afya, na jimbo la Kibamba kumekuwa na maeneo ambayo yamekuwa na uwazi, lakini viwanja vile si rafiki sana. Lakini sambamba na hiyo pia tunavyo viwanja baadhi kwenye kata ya Kibamba ambavyo vinatakiwa kufanywa marekebisho ili basi vijana wanaopenda michezo waweze kuvitumia viwanja hivyo. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka waweze kuhakikisha kwamba basi tunaondoa hii kero ya uhaba wa maeneo ya michezo kwa vijana pamoja na watoto. Na jambo jingine ni juu ya upungufu wa dawa kwenye vituo vya afya. Baadhi ya vituo vya afya kwenye jimbo la Kibamba, mfano kituo cha Kimara Mwisho ambacho kimefanya maboresho makubwa sana, lakini pale kuna changamoto ya madawa. Ukija kwenye kata ya Kibamba, mfano kituo cha afya cha Kibwegele na kule Kiluvya, pia kumekuwa na changamoto ya madawa. Na tunaomba basi serikali hii na wenye mamlaka basi, kwa sababu tunajua kwamba vituo vinapokosa madawa inakuwa ni changamoto na adha kubwa sana, hasa kwa wananchi na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini jambo jingine ni juu ya habari ya ulinzi na usalama. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndani ya jimbo la Kibamba sisi kama chama tumefuatilia, kumekuwa na ongezeko la wizi wa mali za watu kwenye baadhi ya maeneo. Wananchi wamekuwa wakiibiwa skrini zao pamoja na mali nyingine, na tunaomba wenye mamlaka basi waweze kushirikiana na wananchi kwa maana kuondoa hii kero ambayo imekuwa ni adha kubwa sana kwa wananchi. Na jambo jingine niongezee kidogo kuhusu janga la ugonjwa wa corona COVID-19. Kwanza tunaomba wananchi kuchukua tahadhari kwa sababu ugonjwa unazidi kushika kasi, na ni muhimu sana wakati tunafanya kazi zetu za kutuingizia kipato tukazingatia ushauri wa kitabibu katika kujikinga. Lakini pia serikali inatakiwa kuchukua hatua elekezi ambazo zitasaidia kupunguza maambukizo. Kwa mfano, kwenye mabasi ya mwendokasi abiria ni wengi, abiria wanajazana na wamesahau kwamba kuna ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini pia hata kwenye daladala za kawaida abiria wamekuwa ni wengi, wanajazana sana. Kwa hiyo tunaomba serikali, na kwa sababu serikali ndio yenye mamlaka, kuweza kutoa elimu juu ya kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19, kwa sababu tumeshuhudia mabasi yanajaza sana, mwendokasi wanajaza sana. Kwa hiyo ni rahisi kupata maambukizo ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tunaomba serikali na Wizara ya Afya basi iweze kusaidia katika swala zima la usafiri na kutoa elimu mbalimbali ili kuweza kutunusuru afya za Watanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo la mwisho kabisa, sisi kama chama pia nitaomba kuelezea juu ya habari ya katiba mpya na Tume Huru ya Uchaguzi. Kama ambavyo tumeendelea kusikia kwenye vyombo mbalimbali, wanaharakati na wanasiasa na wananchi kwa ujumla, tumekuwa na tukiomba kwamba tupate katiba mpya pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi. Na hii tunaomba serikali inatakiwa kutambua kuwa swala la katiba mpya na Tume Huru ya Uchaguzi sio la watawala, bali ni takwa la kufanyiwa utekelezaji kwa wakati wa sasa. Watanzania wanahitaji katiba mpya.
Sio marekebisho ya katiba kwa kutumia bunge la chama kimoja. Mapungufu ya katiba ya sasa na tume mbovu ya uchaguzi ndio sababu ya kuwa na bunge la chama kimoja. Na ndugu zangu waandishi wa habari, bunge hili la chama kimoja haliwezi kufanya maamuzi yenye maslahi kwa wananchi. Athari za katiba mbovu na tume mbovu ya uchaguzi tunashuhudia kwenye maamuzi yanayofanywa na bunge juu ya mambo yanayogusa maisha ya Tanzania. Tunaona tumetoka kwenye bunge la bajeti, lakini wabunge hawa wa chama kimoja ndio waliopitisha bajeti ambayo kwenye baadhi ya maeneo inawaathiri wananchi na Watanzania kwa ujumla, hasa wale wa kipato cha chini. Makato makubwa kwenye miamala inayofanyika kwenye simu inawaumiza sana Watanzania, wajasiriamali wadogo wadogo wanaofanya kazi kwenye vibanda vya kutuma na kupokea pesa. Lakini pia wananchi wa kipato cha chini pia wanapata changamoto kubwa sana. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, toka makato haya yameanza, leo ni siku ya tatu, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwamba wabunge hao kwa sababu ni wa chama kimoja, na hii ni kwa sababu ya kukosa tume huru ya uchaguzi, inapelekea kwamba nchi inakuwa na bunge la chama kimoja. Kwa hiyo wanaweza kupitisha mambo yao ambayo hata kama ni ya ovyo. Lakini mathalan pia nizungumzie tu habari ya kupandishwa kwa mafuta. Ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja kwamba kumekuwa na mambo mengine ambayo kama nimeyazungumzia juu ya habari ya makato mbalimbali kupitia miamala ya kupitia mitandao, lakini pia serikali imeongeza bajeti ya mafuta, na unapopandisha bajeti ya mafuta maana yake inaathiri Watanzania wote mpaka mwananchi wa chini. Na cha kushangaza na kusikitisha, serikali imeenda kupunguza bajeti ya pombe na sigara, inapandisha hitaji la muhimu kwa Tanzania, inashusha mahitaji ambayo si ya muhimu kwa Tanzania, mfano pombe au sigara. Maana yake serikali hii inataka kufanya kwamba wananchi na Watanzania tuwe tunakunywa pombe na tunavuta sigara, ndio maana imeamua kushusha bajeti ya sigara pamoja na pombe, lakini imepandisha mafuta. Unapopandisha mafuta, maana yake ni kwamba vyakula vitapanda bei, kila kitu kitapanda bei. Sasa tunaomba serikali na wenye mamlaka hebu waweze kuliangalia jambo hili. Lakini Watanzania kwa ujumla, sisi tuwaombe, tunapokuwa tunapambana habari ya kutaka kupata katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi, maana tukifanikiwa, maanake itatuondolea changamoto zinazoweza kuonekana kwa sasa hivi, kwa sababu katiba iliyopo ni katiba ambayo inampa mamlaka rais, ni katiba ambayo ipo katika mfumo wa kifalme. Kwa hiyo unakuta sasa rais anaweza kaamua kufanya maamuzi yake mwenyewe, au viongozi wa kisiasa wa chama tawala wakaamua kufanya maamuzi yao peke yao bila kufuata katiba. Kwa hiyo sisi kama chama tunaungana Watanzania wengine kwenye harakati hizi kwamba kwa sasa tunahitaji katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kwa ajili ya maslahi ya taifa letu na kwa ajili ya maslahi yetu sisi kama wananchi wa nchi ya Tanzania. Nihitimishe kwa kuitaka serikali pamoja na mamlaka zote kutambua kuwa maji safi na salama, urasimishaji wa ardhi, miundombinu rafiki ya barabara, usalama wa wananchi, fidia kwa wananchi waliobomolewa, mazingira safi ya elimu, ulinzi na usalama na watu na mali zao, huduma nzuri za afya ni kwa muhimu zaidi. Katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ndiyo nguzo ya maendeleo ya wananchi na siyo hisani kwa wananchi. Hivyo tunaitaka serikali kuhakikisha kwamba inafanyia kazi haya mambo yote kwa haraka. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa uwepo wenu, na hapa niseme kwamba shukrani sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma.
Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.